We give you all the glory. We worship you. You are worthy to be praised.
Sing, you are Alpha and Omega.
And Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
We give you all, we give you all, we give you all.
We give you all the glory. You are worthy to be praised. All the glory. You are worthy to be praised.
Come on, say it again. We give you
We give you all the glory.
all the glory in this place tonight. We worship you.
We worship you, Lord. You are worthy to be praised.
Come on, one more time, all over this building. Declare it, declare it. We give you
Honor, glory, we worship you, Lord. You are worthy to be praised.
We give you all.
We give you all the glory. We worship you.
You are worthy.
Shalom, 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 shalom. God bless you. Shalom, shalom, shalom. I receive the prophetic reward. Shalom, shalom. Share this broadcast. Share. Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. God bless you. God bless you. Share ujumbe huu. Share kipindi hiki. Let's share the gospel. Acha tu share neno la Mungu. Share na wengine. Share na wengine. Mungu akubariki sana. God bless you all. Blessing. God bless you. Shalom, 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 shalom. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hapo ulipo, mwambie Mungu asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya majira haya. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Saidia kumshukuru Mungu popote pale ulipo. Mwambie Mungu asante, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya wakati huu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uzima. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. Mshukuru Mungu. Saidia kumshukuru Mungu jioni ya leo, usiku wa leo. Mshukuru Mungu. Shalom, shalom, shalom. Nimebarikiwa tena kukuona majira haya. I'm happy to see you.
Blessed to see you.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy.
Worthy to be praised.
You are
Alpha and Omega. We worship you, our God. You are worthy to be praised. Mungu akubariki popote pale ulipo. Mungu akubariki popote pale ulipo. Ningefurahi kuelewa unanifuatilia kutoka wapi. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Tumepata neema tena ya kuweza kujifunza usiku wa leo na kuomba pamoja. Hopefully network haitatusumbua leo. Ninamwomba Mungu network isitusumbue usiku wa leo. Mungu akubariki sana. God bless you. No way out. Mtandao baba unasumbua. Huyu ni nani ameanza kusema neichi? I don't believe. Siamini kama bado mtandao utaendelea kusumbua. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi na nijulishe pia kama unanipata. Hopefully pia mtandao leo hautatusumbua. Oh, no glory. Mtandao jamani. No, no way out. To be praised.
Oh, we give you all, yes.
Mtandao tena leo. No way out. Tafadhali nijulishe kama unanipata clear, kwa sababu tayari watu wameanza kuclaim kuhusu mtandao. Nijulishe kama unanipata clear. Ni maombi yangu kwamba Mungu atupe neema leo tuweze kwenda kwenye ibada hii. Ni maombi yangu. Glory. Kama unanipata clear tafadhali nijulishe. Kama unanipata clear tafadhali nijulishe.
Oh, we give you all, we give you all.
Unanipata clear tafadhali nijulishe. Kama unanipata nijulishe tafadhali. Can somebody say something?
Just the voices, just the voices.
Can somebody say something? Say something please. Unanipata clear? Nijulishe. Mtu mmoja azungumze jambo.
Oh, we give you all.
Unanipata clear? My goodness. Oh, honor, glory, we worship you. Kuna mtu ananipata clear? Kama unanipata clear, confirm tafadhali. Kama unanipata clear, confirm.
You are worthy to be praised. Oh, you are worthy to be praised. You
Kuna mtu ananipata clear? Our God. Nakupata baba, nakupata. Mungu akubarikia. Niliona kimya alafu watu walianza kulalamika kuhusu network, ndio maana nikataka confirmation. Heaven Light kutoka Dar es Salaam, my daughter, God bless you. Huyu naye ni Prince. Prince anasema nakupata mtumishi. Mungu akubariki sana. Mtandao hautosumbua in Jesus name. Amen. Nakupata kutoka Iringa. God bless you. Tunakupata baba. All right. God is awesome. God is good. Julisha wengine kwamba tayari tuko online. Our God is awesome. God is awesome. Mimi sikupati, nipo USA. All right. Confirmation zaidi ya kama unanipata. Nataka niwe na uhakika na mtandao. God is good. Kama unanipata zaidi. Shalom, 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 shalom. Nataka kuelewa kama unanipata. Nataka kuelewa kama unanipata clear. Watu wachache wameconfirm. Heaven Light amesema ananipata. Unakatakata. Can somebody speak something? Nataka confirmation yako kama unanipata ili niweze kuelewa kama nitaendelea au nitaahirisha. Network inasumbua from there. Alright. Nataka kuelewa kama nitaendelea au nitaahirisha. Kutoka Dar es Salaam unanipata? Network, my goodness.
Sasa hivi ipo clear, now clear. God bless you. Moshi na Pius na Kukam. All right. Clear now. Sasa hivi upo clear, clear, clear. Na kuona. All right. Clear now. Sasa hivi iko clear. Clear. All right. Clear. God bless you. God bless you. Yes, now is clear for yes. All right. Moshi nakupata vyema. Mungu akubariki sana. All right. Sawa. Sasa hivi nakupata. Mungu akubariki. All right, all right. Sawa. All right. Ndilo nilikuwa nataka kuelewa kama unanipata au ni ahirishe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kupata clear. Alright, kabla sijaenda kwenye kile ninachotaka kukizungumza, niweke tena utaratibu wa semina ambazo zipo karibu mbele yetu. Kama upo Dar es Salaam, Jumamosi hii na Jumapili tutakuwa na semina pale Tanki Bovu kuanzia saa 4 asubuhi. Kama upo Dar es Salaam, Jumamosi hii na Jumapili tutakuwa na semina pale Tanki Bovu kuanzia saa 4 asubuhi. Trust me kwamba this time kuna revelation itakao kupeleka haya zaidi. Mungu ameniambia wapeleke tena watu hawa kiwango kingine cha kiroho. Kwa hiyo kama upo Dar es Salaam, sitamani Jumamosi na Jumapili ukose. Sio semina kukosa, ni semina ambayo itakusaidia kwenda kiwango kingine cha kiroho. Kwa hiyo kama upo Dar es Salaam, Jumamosi na Jumapili usikose. Alright. Kama uko Mwanza tarehe 31 mwezi huu na tarehe 1 mwezi wa 9, tarehe 31 itakuwa siku ya Jumamosi na tarehe 1 itakuwa siku ya Jumapili. Kama uko Mwanza tarehe 31 na tarehe 1 usikose. Ni ukumbi unaitwa ni ukumbi wa vijana, nafikiri huko somewhere wanasema ni mlango mmoja. Kama uko Mbeya pia tutakuwa na semina tarehe 7 na tarehe 6. Kama uko Morogoro pia tutakuwa na semina. Kwa hiyo usikose semina hizi. Usikose semina hizi. Alright, kwa sababu ya kipindi cha leo kinaweza kikawa kirefu sana. Tunaweza tukawa na kipindi kirefu sana cha kujifunza. Tunaweza tukawa na kipindi kirefu sana cha kujifunza. Kwa hiyo sitamani pia kupoteza muda. Tutakuwa na kipindi cha kujifunza. Nitazungumza juu ya ile siri ya kupoteza, alafu pia nitazungumza na wafanyabiashara na nitazungumza pia na wafanyakazi. Alafu pale mwisho kama Mungu akiruhusu na network ikiendelea kutulia, basi tutafanya maombi. Almost lisali zima nitazungumza na wewe leo. Almost lisali zima nitazungumza na wewe leo. Mungu akubariki popote pale ambapo unanifuatilia. Endelea kujulisha wengine kwamba tayari nimekuwa live na tayari ninaanza kufundisha. Sitataka kupoteza muda. Sitataka kuendelea kupoteza muda. Tafadhali rudi kwenye lile andiko letu la jana ambalo nilikutolea. Rudi kwenye lile andiko letu la jana ambalo nilianza nalo kama ulianza kunifuatilia. Wafalme wa Pili 2 yote ndilo andiko la msingi ambalo nilisema ningelisimamia kwa siku ile ya jana. Wafalme wa Pili 2. Catherine Saukambi, God bless you my daughter. God bless you. Mungu akubariki sana. Rudi kwenye lile andiko letu la jana sasa ili tuweze kwenda pamoja. Dodoma tunakupata vizuri. Alright, Mungu awabariki sana. Kenya network ina alright. Clear from Karagwe. Alright, watu wengi wameconfirm kwamba network iko clear. Kwa hiyo nitaendelea. Rudi kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 2 yote. Wafalme wa Pili 2 yote. Quickly, unaweza ukaweka kwenye comment ili kuwasaidia wale wavivu kusoma kwenye Biblia.
Wafalme wa Pili 2 yote ndiko nitakako anza kusimamia leo. Kumbuka nitazungumza juu ya kupoteza. Hili jambo la kupoteza niliwahi kulizungumza kwenye semina zaidi ya tatu. Nafikiri niliwahi kulizungumza Arusha, niliwahi kulizungumza Dodoma, niliwahi kuzungumza pia Dar es Salaam, lakini ninakuletea tena kwa mafunuo makubwa zaidi. Kwa nataka uwe makini. Wafalme wa Pili 2 yote. Kama tayari weka kwenye comment tuende kwenye kile ambacho nataka nikizungumze. Weka kwenye comment Wafalme wa Pili 2 yote. Niweke hilo andiko kwenye comment ili tuende kwenye kile ambacho ninataka kukizungumza. Wafalme wa Pili. Huku tukimtafuta mtu wa kutuwekea hilo andiko, huku tukimtafuta mtu wa kutuwekea hilo andiko kwenye comments, nitaelezea kidogo juu ya kupoteza. Nilisema jana, nilianza kusema kwamba kupoteza kuko kwa aina mbili. Manake mtu anaweza akapoteza kwa aina mbili. Mtu anaweza akapoteza kwa aina mbili. Nilisema mtu anaweza akapoteza spiritually, manake mtu anaweza akapoteza kwa namna ya kiroho, lakini pia mtu anaweza akapoteza physical. Mtu anaweza akapoteza kiroho na mtu anaweza akapoteza kimwili. But please safiri na mimi taratibu. Niwekee pia andiko la Wafalme wa Pili 2 yote kwenye comment. Nitatumia hilo andiko na nitakwambia kwa nini nataka nitumie hilo andiko. Mtu anaweza akapoteza physically na mtu anaweza akapoteza pia spiritually. Kupoteza kimwili ni pale ambapo mtu anapoteza vitu vinavyoonekana. Especially mtu anakuambia nimepoteza nguo, nimepoteza nguo zangu za ndani sizioni, nimepoteza viatu, kuna vitu vyangu vimepotea. Hizi tunazita ni tangible things, vitu vinavyogusika. Mtu anakuambia nimepoteza hivi vitu. Kama nilisema kama kuna kupoteza kiroho au kimwili, basi kuna kupokea vitu kiroho na pia kuna kupokea vitu kimwili. Kumbuka ninazungumza juu ya kupoteza. Wana wa Mungu, vitu vingi vinavyotutesa leo ni matokeo ya vitu ambavyo tumevidharau. Haya mambo ninayokuambia ndiyo yanayowatesa watu wengi leo. Haya mambo ninayokuambia ndiyo yanayowasumbua watu wengi leo. Ndiyo yanayosababisha watu wako kwenye magonjwa, ndiyo yanayosababisha watu afya zao haziko vizuri, ndiyo yanayosababisha watu hali zao za maisha zimeshuka, watu wameyumba, watu wana matatizo katika mahusiano, watu wana matatizo katika ndoa, watu wana matatizo katika familia, kuna matatizo katika jamii, kuna matatizo katika nchi, kwa sababu ya haya mambo ambayo ninakuambia leo. Kwa hiyo hiki ninachokizungumza kina umuhimu sana. Kumbuka nimekuambia kuna kupoteza physical na kuna kupoteza spiritually. Kuna kupoteza physically na kuna kupoteza spiritually. Nilisema kama kuna kupoteza physical, kuna kupoteza kimwili, pia kuna kupoteza kiroho. Basi kinyume chake ni kwamba kuna kupokea vitu kiroho na kuna kupokea vitu kimwili. Manake mtu anaweza akapokea vitu kiroho na ana uwezo pia wa kupokea vitu kimwili. Kwa mfano, una uwezo wa kupokea magonjwa kiroho, una uwezo wa kupokea ndoa kiroho, una uwezo wa kupokea kazi kiroho, una uwezo wa kupokea mtoto kiroho, una uwezo wa kupokea baraka kiroho. Vitu vyote tunavyovitaka leo, kumbuka ni spiritual, ni vya kiroho. Kwenye Efeso anatuambia ashukuriwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote kwa namna ya rohoni. Ashukuriwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo tunaelewa kwamba baraka zote ni za kiroho. Kwa hiyo nimekwambia kuna uwezekano pia wa kupokea vitu kiroho. Kuna uwezekano wa kupokea vitu kiroho. Kulingana na Ebrania 3:11, vitu vyote vimeanzia rohoni. Kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu unaoonekana umetokana na ulimwengu usioonekana. Ebrania 3:11, tafadhali niwekee tena andiko hilo ili liwe andiko la msingi pia. Ebrania 3:11. Ebrania 3:11. Vitu vyote Vinatokana na ulimwengu wa roho. Ebrania 3:11. Kwa imani tunafahamu ya kwamba, Ebrania 3:11, umefika niwekee hilo andiko. Nataka mtu mmoja awe mwepesi kuniwekea hayo maandiko haraka haraka. Mimi nayafahamu, lakini kwa faida yako wewe ambao unanifuatilia. Ebrania 3:11. Alright. Kama hatuna wasomaji wa Biblia wengi tutapata shida. Usiweke tu hii 3:10, niwekee nasemaje hiyo Ebrania ili tupate confirmation ya hiki ninachokizungumza. Ni 11:3 tafadhali, sio 3:11. Ebrania 11:3, sio 3:11. Ebrania 11:3. Ebrania 11:3 tafadhali. Inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata hii bi yake ndio naitaka, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Sikiliza 11:3 Ebrania anachosema. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Bi yake inasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maanake anataka kusema kwamba kuna vitu tunavyoviona leo kuna mahali vilitoka. Kwa imani twafahamu ya kwamba vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Maanake kuna mahali vilitoka. Kumbuka nimekwambia vitu vyote vilitoka kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vyote vilitoka kwenye ulimwengu wa roho. Vyote unavyoviona leo vilitoka kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu mama wa ulimwengu wa damu na nyama. Manake ulimwengu wa roho ndio uliouzaa ulimwengu wa damu na nyama. Huu ulimwengu tunaoishi leo, vitu vyote tunavyoviona leo ni matokeo ya vitu vilivyotoka kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo tunasema ulimwengu wa roho ni ulimwengu mama wa ulimwengu wa damu na nyama. Kumbuka nimesema una uwezo wa kupokea vitu kiroho na una uwezo wa kupoteza vitu kiroho. Jana nilikwambia Suleiman aliendea madhabahu ya juu, inaitwa ni madhabahu ya Gibeoni. Baada ya kuiendea ile madhabahu ya juu, Biblia inatuambia usiku huo Mungu akamtokea katika ndoto, akamwambia omba lolote. Ndoto ni ya kiroho, uelewe jambo hilo. Kuna pointi za muhimu zishike hapa ili tuende kule tunakotaka kwenda. Ndoto ni ya kiroho, ndoto zote ni za kiroho. Kwa hiyo chochote kile utakachokipokea kwenye ulimwengu wa roho, uwe na uhakika lazima kutakuwa na process ya kufanya ili kile kitu kiwe manifested kimwili. Kwa hiyo baada ya Suleiman kuendea Gibeo, ile madhabahu, Biblia inatuambia Mungu akamtokea usiku akamwambia omba lolote utakalolitaka na mimi nitakupatia. Unaona, mfalme akaomba hekima. Kwa hiyo akapokea hekima kiroho. Kama alipokea hekima kiroho, kama kuna uwezekano wa mtu kupokea hekima kiroho, basi kuna uwezekano mtu kupokea magonjwa kiroho, kuna uwezekano mtu kupokea umaskini kiroho, kuna uwezekano mtu kupokea kazi kiroho, kuna uwezekano pia mtu kupokea baraka kiroho. Vitu vyote unavyovitaka leo ni lazima uanze kwanza kuvipokea katika ulimwengu wa roho. Chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yako sasa, chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yako sasa ni matokeo ya kitu ambacho tayari umekwisha kukipata katika ulimwengu wa roho. Kumbuka wewe ni roho, una nafsi na unakaa ndani ya mwili. Wewe ni roho, una nafsi na unakaa ndani ya mwili. Maisha yako ya sasa ni matokeo ya vile vitu ambavyo ulivipata katika ulimwengu wa roho. Manake kwa nini uko hivyo leo? Kwa nini huna kazi? Kwa nini biashara yako imeyumba? Kwa nini mambo hayako vizuri? Ni matokeo ya vile vitu ambavyo vimeendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Vimeendelea na sio vinaendelea. Vimeendelea ni past tense. Vimeendelea. Kwa nini uko na maisha hayo leo? Ni matokeo ya vile vitu vilivyoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Kumbuka nimesema vime, sio vina. Vime ni past tense. Kwa nini ni past tense? Ni kwa sababu Biblia inatuambia ashukuriwe Mungu Baba aliyetubariki, aliye sio atakaye, aliyetubariki kwa baraka zote kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo vitu vyote tuna assume au tunafahamu ya kwamba mpaka kuwe na matokeo kwa namna ya kimwili ni lazima vitu hivyo viwe vimeshatokea kwa namna ya kiroho kwanza. Kabla ya kitu chochote kile kujidhihirisha kwa namna ya kimwili, ni lazima kwanza kitu hicho kijidhihirishe kwa namna ya kiroho kwanza. Kwa nini nimekupa pointi hii kwamba kabla ya kitu chochote kile kujidhihirisha kwa namna ya kimwili ni lazima kijidhihirishe kwa namna ya kiroho kwanza? Ni kwa sababu tunazungumza juu ya kupoteza. Nimesema kuna kupoteza kimwili na kuna kupoteza kiroho. Once kutakuwa na kupoteza kimwili, uwe na uhakika ni matokeo ya kitu ambacho tayari kimeshatokea kiroho. Lakini kuna kupoteza kimwili pia ambako kutamleta mtu kwenye kupoteza kiroho. Kuna kupoteza kimwili ambako kutamleta mtu kupoteza kiroho. Wana wa Mungu, andiko nililokupa la Wafalme wa Pili 2, hii ni habari inafahamika na watu wengi. Ni Elisha ni Eliya alitumwa duniani na Mungu kuifanya kazi ya Mungu. Manake Eliya alikuja duniani kwa makusudi ya Mungu. Kulikuwa kuna kusudi la Mungu ndani ya Eliya. Kulikuwa kuna sababu kwa nini Mungu alimleta Eliya duniani. Ikafika mahali, jana nilikwambia, Eliya akaomba Mungu afe. Manake ilifika point kwamba Eliya anafika mahali anaomba Mungu kwamba no, sitaki kuendelea kuishi tena, ninataka kufa. Nilikuambia kuomba Mungu afe ni manake ni kwamba nimekataa lile kusudi uliloniambia nilifanye. Nimeresign ile assignment, sitaki kuifanya tena. Kumbuka kulikuwa kuna kusudi la Mungu ndani ya Eliya. Kamata point hii, kulikuwa kuna kusudi la Mungu ndani ya Eliya. Kulikuwa kuna kusudi kubwa sana. Kwa nini Mungu alimleta Eliya duniani? Moja, nilikuambia ni ili kuua au kuondoa ule ufalme wa Ahab. Ndilo lengo moja wapo ambalo Mungu alimleta nalo Eliya duniani. Kwa nini Eliya alikuja duniani? Ni kuondoa kabisa, kuutokomeza kabisa ule ufalme wa mfalme Ahab. Manake Mungu hakuwa anapendezwa na mfalme Ahab. Kwa hiyo ilimlazima amlete mtu atakayemuondoa Ahab. Kwa hiyo akamleta mtu anaitwa Eliya. Mbili, Mungu alimleta Eliya kwa kusudi la kurestore Israel, kuirudisha Israeli. Kwa hiyo alikuwa na makusudi mawili. Moja ni kumuondoa mfalme Ahab, mbili ni kurestore Israeli. Ikafika point kwamba Eliya anaomba kufa. Kuomba kufa maanake sitaki tena ile kazi, sitaki tena kile kitu ulichoniitia. Kwa sababu ya pointi hii, Eliya anaomba kufa. Mungu akamsemesha Elisha, akamsemesha Eliya kwamba muanoint mtu anaitwa Elisha ili aifanye hii kazi. Kumbuka kulikuwa kuna kusudi ndani ya Eliya. Eliya anakataa lile kusudi, lazima Mungu amwandae mtu. Anamwambia Eliya kuna mtu anaitwa Elisha, kamwanoint Elisha ili afanye ile kazi ambalo, ile kusudi ambalo nimeliweka ndani yako. Pamoja na kwamba Mungu alikuwa amemwandaa, alikuwa amezungumza na Eliya juu ya Elisha, lakini pia nilikwambia Mungu aliweka wazo ndani ya Elisha kwamba omba sehemu mara mbili ya roho inayofanya kazi ndani ya Elisha. Nataka upate point hii kwa makini sana, taratibu tu, ifuatilie taratibu, utaelewa kile nitakachotaka kukizungumza. Mungu amemsemesha Eliya kwamba kamwanoint Elisha, lakini pamoja na kwamba Mungu amemsemesha Eliya kwa habari ya Elisha, Mungu anaweka wazo pia ndani ya Elisha kwamba zungumza na Eliya, mwambie unataka sehemu ya upako alionao mara mbili. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu ambaye amesemeshwa na Mungu juu ya kumwanoint mtu, na kuna mtu ambaye alipewa wazo la kuomba anointing kwa mtu.
Pointi hizi mbili usizisahau. Unaona Elisha akiomba sehemu ya roho ya Eliya mara mbili. Manake ikafika pointi Elisha anaomba sehemu ya roho ya Eliya mara mbili. Wana wa Mungu, notice jambo hili. Ni sehemu ya roho ya Eliya na sio sehemu ya roho iliyo, sio sehemu ya roho ya Mungu iliyo ndani ya Eliya. Ni sehemu ya roho ya Eliya. Kuomba sehemu ya roho ya Eliya manake ni nini? Manake ninakuomba wewe Eliya uje uishi ndani yangu. Ninakuomba wewe Eliya uje uishi ndani yangu. Unaona Elisha akiomba roho. Nataka ukamate point hii. Unaona Elisha akiomba sehemu ya roho ya Eliya. Lakini wakati wa kutwaliwa unaona ile garment, lile vazi, lile koti alilokuwa amelivaa Eliya. Nisikilize kwa makini, tutaenda kwenye pointi ya kupoteza. Unaona wakati Eliya anatwaliwa, kumbuka alichokiomba Elisha. Alichokiomba Elisha ni sehemu ya roho. Lakini wakati anatwaliwa, unaona vazi la Eliya likishuka. Baada ya vazi la Eliya kushuka, unaona Elisha akichukua lile vazi na akaanza kufanya kazi sawa sawa na roho iliyokuwa ndani ya Eliya. Means what? Kumbuka Elisha aliomba roho, lakini akapewa koti. Maanake kilichorudi ni koti, vazi, nguo. Hii ina maana kwamba kulikuwa kuna haja sana ya kutafsiri ni nini maana ya lile koti. Kulikuwa kuna haja kubwa sana ya kutafsiri ni nini maana ya lile koti, kwa sababu hatuoni mahali popote pale Eliya akimpa Elisha ile roho aliyoiomba. Badala yake tunaona akipewa koti, na baada ya kupewa koti unaona anaanza kufanya kazi sawa sawa na roho iliyokuwa ndani ya Eliya. Twende taratibu. Wakati fulani Yesu akiwa anafanya kazi zake, Biblia inatuambia mama mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Usisahau pointi ya roho ya Eliya na koti la Eliya. Usisahau hiyo pointi. Wakati wa Yesu, mama mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Biblia haiachi kumtaja huyu mama. Maisha yake yalibadilika totally. Akauza kila kitu alichokuwa nacho, akapoteza kila kitu alichokuwa nacho kwa lengo la kutafuta uponyaji. Biblia inatuambia siku moja huyu mama akadhamiria kwamba ikiwa nitafanikiwa kumpata Yesu na kushika upindo wa vazi lake nitapona. Biblia inatuambia yule mama akafuata maamuzi yake, akamtafuta Yesu, akafanikiwa kushika vazi lake, kasehemu ka vazi lake. Baada ya kushika kasehemu ka vazi lake, unaona kuna roho ilitoka kwenye ile vazi, ile roho ikamuingia yule mama na pale pale akapona. Alright. Watu wengi wanafahamu wakati wa kifo cha Yesu. Wengi wanafahamu wakati wa kifo cha Yesu. Yesu akiwa msalabani, baada ya kufa, unaona wakigombania lile vazi. Kulikuwa kuna sababu ya maana sana kwa nini wanagombania lile vazi. Biblia inatuambia vitambaa vilivyotoka kwa Apostle Paulo, vitambaa vilivyokuwa vimetoka kwa Apostle Paulo, vile vitambaa vilivyotoka au nguo zilizotoka ndani ya mwili wa Apostle Paulo, Biblia inatuambia vile vitambaa walikuwa wakiviweka juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapona. Wana wa Mungu, kuna siri kubwa sana nataka nikupe hapa. Tumeona koti la Eliya likifanya kazi. Tumeona vazi la Yesu likifanya kazi. Tumeona vitambaa vya mitume vikifanya kazi. Hii ina maana gani? Nguo kiroho ina maana kubwa sana. Sijui nani ametuloga wa Kristo. Nguo kiroho ina maana kubwa sana. Kumbuka Elisha anaomba sehemu ya roho ya Eliya. Anapoomba sehemu ya roho ya Eliya, unaona anapewa koti. Maanake koti linawakilisha moja, spiritually Nguo inawakilisha roho ya mtu. Mbili, nguo inawakilisha nyota ya mtu. Tatu, nguo inawakilisha kibali cha mtu. Nne, nguo inawakilisha destiny, hatima ya mtu. Tano, nguo inawakilisha maisha ya mtu. I wish you catch hii point. Kulingana na scenario nzima niliyokupa ya koti la Elia kuja kwenye vazi la Yesu, kuja kwenye vitambaa vya mitume. Kumbuka Biblia inatuambia Elia aliposhika lile koti, manake Elisha aliposhika koti la Elia, manake roho ya Elia ilimvaa. Vitambaa vilivyotoka kwa Paulo, mtume Paulo, vile vitambaa vilikuwa vimebeba roho ya Paulo. Hivyo vikaenda kwa wagonjwa, ile roho inapona. Yule mama aliyekamata pindo la Yesu, unaona kuna roho ilitoka kwa Yesu ikamwingia yule mama. Kwa hiyo moja, mahali popote penye nguo kiroho, unahitaji kutafsiri hilo tendo la nguo. Unahitaji kutafsiri hilo tendo la nguo. Mahali popote penye, nataka tutembee taratibu leo, tumepewa muda mzuri wa kujifunza. Mahali popote penye nguo kiroho, hiyo nguo inawakilisha spirit ya huyo mtu. Tutembee tuna hii point ya kwanza, spirit ya huyo mtu. Kama nguo inawakilisha spirit ya mtu, na tunazungumza juu ya kupoteza. Watu wengi wamepoteza maisha waliokuwa nayo, wamepoteza nafasi walizokuwa nazo, wamepoteza opportunity zao. Ujue niliwahi kuzungumza juu ya kupoteza kwa namna ya tendo la ndoa, lakini no. Kuna kupoteza nyota sio kwa tendo la ndoa tu. Watu wengi wamepoteza nyota zao, hatima zao, vibali vyao, vile vitu vya thamani walivyokuwa navyo kwa kupokea nguo kutoka kwa watu. Zawadi yoyote ile ya nguo utakayoipata au utakayoipokea kwa strange people, kwa mtu usiyemjua au unayemjua, lazima uangalie hiyo nguo kwa macho ya rohoni zaidi. Nisikize kwa makini. Nilikuwa na boyfriend, nilikuwa na girlfriend, akaniletea nguo ya ndani, akaniletea kitu chochote kile cha kuvaa. Lazima uangalie hicho kitu kwa namna ya rohoni zaidi, kwa sababu nguo ina uwezekano, once ile nguo inaweza ikabeba monitoring spirit. Utakapoivaa ghafla vile vitu vyako vyote vinapotea. Nimewahi kushughulika na kesi moja ya ajabu sana iliyonishangaza. Dada mmoja mfanyabiashara mkubwa sana Arusha alipoteza kila kitu cha thamani alichokuwa nacho, na wakati tunafanya deliverance ile roho ikalipuka ikasema kwamba rafiki yake wa karibu ndiye alimpatia nguo, na ile nguo ilikuwa imebeba roho. Wakati imebeba roho, ikaondoa vitu vyote alivyokuwa navyo ndani, ikaondoa nyota yake, ikaondoa nyota yake. Kwa hiyo tunakupoteza kwa kwanza kwa kupokea nguo, vitu vya kuvaa, viatu, chochote kile utakachokivaa leo kwenye mwili wako, usijue kimetoka kwa nani, usijue malengo yake. Achana na hizi za kununua. Wakati mwingine hizi za kununua huwezi ukajua imetoka kwa nani, lakini ni mtu anakuletea nguo ya kuvaa, mtu anakuletea kiatu cha kuvaa. Ni lazima uwe makini na hicho kitu, kwa sababu automatically kitakuleta kwenye spirit of lust. Automatically kitakuleta kwenye spirit of lust. Kwa hiyo tunakupoteza kwa kwanza kwa namna ya nguo zile tunazopokea kutoka kwa watu. Once kuna rafiki yote yule amekuletea nguo au kuna mtu yote yule amekuletea kitu cha kuvaa ndani ya mwili wako, hujui kimetoka wapi, lazima uwe makini sana, kwa sababu vitu hivyo vinaweza vikawa vimebeba roho ya kuiba kile kitu kilichoko ndani yako. Watu wengi wamepoteza karama, vipawa, wamepoteza, they are gifted, they are talented, lakini vile vitu vimepotea kutokana na zawadi walizozipokea. Moja, kwa kuna kupoteza kwa namna ya zawadi tunazozipokea, lakini za nguo hizi za kuvaa. Wana wa Mungu, fungua tu ufahamu wako uelewe jambo hili. Kama nguo inawakilisha kitu kikubwa hivyo, nimesema nguo inawakilisha roho ya mtu. Kumbuka koti la Elia lilikuwa linawakilisha roho ya Elia. Koti la Elia lilikuwa linawakilisha roho ya Elia. Okay. Kama mtu akiniletea nguo yoyote ya kuvaa au kitu chochote kile cha kuweka kwenye mwili wangu, sipaswi kwanza kukiweka kwenye mwili wangu, kwa sababu siwezi nikajua kilikuwa kina dhamira gani. Mbili, kuna kupoteza kwa nguo physical. Mtu anakuambia, mtumishi, nilikuwa na nguo yangu ya ndani sioni. Mtumishi, nilikuwa na kiatu changu sikioni.
Mtumishi, koti langu silioni. Mtumishi, suruali yangu sioni. Mtumishi, t-shirt yangu sioni. Mtumishi, kitambaa changu cha kichwani sikioni. Wana wa Mungu, nimesema kama nguo inawakilisha nyota, nguo inawakilisha kibali, nguo inawakilisha roho. Once hivyo vitu vimepotea, that means what? That means kuna kitu umepoteza tayari. Na hawa watu ndio watu ambao watatusumbua kila siku. Kila siku ni watu watakaotusumbua kila siku. Kama unasema mtumishi, nimepoteza nguo yangu ya ndani, huioni. Mtumishi, nimepoteza koti langu. Mtumishi, nimepoteza suruali yangu. Mtumishi, nimepoteza kiatu changu. Mtumishi, nimepoteza soksi. Hivi vitu havikupotea tu bure. Nataka nikuhakikishie leo, ni kuto kuyaelewa mambo ya rohoni. Mtu akishika nguo yako yote ile akipoteza, tayari umepoteza kitu kiroho. Umepoteza kitu kiroho. Kupoteza kwa tatu, kumbuka nimeshazungumza moja, ni kule kupoteza kwa namna ya kuletewa vitu kama nguo kuvaa. Mbili, nikasema ni huku kupoteza kwa nguo ambazo ulikuwa nazo zikapotea. Kupoteza kwa tatu ni kupoteza kwa mtu ameenda kwa mganga akaambiwa niletee kipisi cha kanga ya mama fulani. Okay, tuseme hili koti langu. Mtu akafanikiwa kwenda kwa mganga akaambiwa kata tu kapisi kwenye lile koti lake leta. Once atafanikiwa kukipeleka aka kapisi kwa mganga, uwe na uhakika roho yako itakuwa imepotea, nyota yako imekamatwa, kibali chako kimekamatwa, maisha yako yamekamatwa. Hawa watu leo ndio wanao struggle kwenye maisha. Hawa watu leo ndio wanao struggle kwenye maisha. Zamani wakati ninasoma, mama mmoja nakumbuka akanielezea namna ambavyo alienda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji alitaka kumshika mume wake kwa njia ya uganga ili ampende. Yule mama anasema yule mganga akamwambia leta nguo ya mume wako, akapeleka ile nguo akaifunga. Baada ya kuifunga kwa mafundo, yule baba akaanza kumpenda yule mama bila yeye mwenyewe kujua. Nguo zina maana sana kiroho. Nguo zina maana sana kiroho. Once unapita kwenye matatizo leo, once unaona maisha hayaendi leo, once unaona biashara imeyumba leo, once unaona ndoa sasa imeyumba, once unaona afya sasa imeyumba, hilo jambo halikuanza tu hivi, kuna sehemu lilianzia. Ukianza kuchunguza maisha yako ukagundua kuna nguo yangu ilipotea. Nilikuwa na rafiki fulani akaniletea nguo, akaniletea zawadi ya nguo, akaniletea zawadi ya viatu. Lazima hiyo nguo uiangalie tena kwa umakini, kwa sababu inaweza ikawa ndiyo sosi ya maisha ulionayo leo magumu. Ndiyo sosi ya maisha magumu ulionayo leo. Ndiyo sosi ya maisha magumu ulionayo leo. Nguo ina uwezo wa kuachilia monitoring spirit kwa mtu. Kumbuka tu kwa habari ya koti la Elia. Usisahau jambo hilo la koti la Elia. Koti la Elia ni roho ya Elia. Elisha anapopokea lile koti, maana yake amepokea roho ya Elia. Mtu yoyote yule akifanikiwa kukamata nguo yako, iwe ni nguo ya ndani, iwe ni nguo ya nje, mtu yoyote yule akifanikiwa kuikamata hiyo nguo, tayari amekamata maisha yako. Inanishangaza sana kuona vile ambavyo watu hawako awareness na mambo haya ya rohoni. Inanishangaza sana. Mtu anaona tu nguo yake imepotea, hajali. Mtu anaona kiatu chake kimepotea, hajali. Anafikiri kimepotea tu. Asijue pengine hapo ndio kunaanza matatizo, anaanza kuingia kwenye maisha yake. Hopefully hii point ya kwanza ya kupoteza kwa namna ya nguo kumeeleweka. Kumbuka, once nguo yako yote ile itapotea au itakamatwa au utaletewa nguo kutoka kwa watu usiowajua, hiyo nguo ina uwezo wa kukuleta kwenye spirit of lost. Hiyo nguo ina uwezo wa kukuleta kwenye spirit of lost. Hiyo nguo ina uwezo wa kukuleta kwenye spirit of lost. Kitu gani cha kufanya? Kwa sababu hapa sehemu ya kwanza tuna wale ambao wana uhakika kwamba tayari kuna nguo zangu zimepotea. Na Jambo la kunishangaza ni hili, wana wa Mungu. Once tutakapoamua kwenda kwenye maombi ya kina ya kumaanisha kwamba Mungu, nahitaji unionyeshe kile kilichotokea. Watu wengine mtaanza kuonyesha nguo zenu zimechimbiwa mahali. Watu wengine mtaanza kuonyeshwa nguo zenu ziko baharini. Wengine mtaonyeshwa viatu vimetundikwa misituni. Wengine mtaonyeshwa viatu viko sehemu ambazo hata mkutarajia. Our God is a faithful God. Mungu ni mwaminifu sana. Once utaelewa kitu chochote kile unachotaka kukiombea au kukitafuta leo, Mungu ana uwezo wa kukupeleka na kukuonyesha source ya hilo jambo. Unaweza ukaonyeshwa nguo yako iko kwa mganga wa kienyeji. Unaweza ukaonyeshwa nguo yako iko kwa mganga wa kienyeji. Dada mmoja niliwahi kumzungumza tena huyu dada. Huyu dada alikuwa na shida ya mguu. Mguu ulianza kuuma ghafla. Ukaanza kuuma. Mguu umeuma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Anaenda hospitali, mguu, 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 mguu. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa pia sana. Kipindi hiyo ni mfanyabiashara wa Nairobi. Mguu unauma, mguu unauma, mguu unauma, mguu unauma, mguu unauma, mguu unauma. Akaanza kuyumba kwenye biashara kutoka sifuri, kutoka bilionea mkubwa mpaka kuja kwenye sifuri. Manake hana kitu tena. Alipokuja wakati naanza huduma, tukaenda kwenye maombi. Wakati tunaenda kwenye maombi, Mungu akaonyesha soksi yake aliyokuwa ameivaa imechomekwa kwenye mti katikati ya msitu. Wakati Mungu anaonyesha ile soksi imechomekwa katikati ya mti, usiku huo huo Mungu akaniambia chomoa ile soksi. Baada ya kuchomoa ile soksi, rafiki yake wa karibu ambaye ndiye walikuwa wanafanya biashara pamoja, usiku huo akafa. Kitu gani Mungu alikuwa anajaribu kusema? Mungu alikuwa anajaribu kusema kwamba anayetumia nyota yake ni hii, ni huyu, na alitumia kwa njia ya kukamata soksi. Spirit of lost. Wana wa Mungu, kuna maombi tuliwahi kufanya kipindi cha nyuma, na I wish mtu yote yule ambaye anapita kwenye matatizo ambayo hayaelewi tena, ameshamuomba Mungu hakupata majibu tena. I wish kila mmoja anayepita kwenye matatizo ambao anaona kabisa sioni tena majibu, aingie kwenye maombi haya. Nilisema ni maombi yale ya kusema Mungu, onyesha siri za maisha yangu, onyesha kile kilichofanyika kikafunga maisha yangu, onyesha kile nilichofanya kikafunga maisha yangu. Mungu, onyesha kile kilichofanywa maisha yangu yakafungwa. Mungu, onyesha kile wazazi wangu walichofanya kikafunga maisha yangu. Nilisema once utaomba maombi haya kwa kudhamiria, kwa kumaanisha, utashangaa Mungu anakuonyesha vitu vya ajabu ambavyo hukuwahi kuvitazama kama kufikiri kama utavielewa. Hukuwahi kuwaza kama utafikiri kwamba vitu hivyo vinaweza vikatokea. Spirit of lost. Mtu yoyote yule atakayefanikiwa kukamata nguo yako, au mtu yoyote yule atakaye kupatia nguo kwa lengo la kukamata chochote kwenye maisha yako, uwe na uhakika kama hautakuwa na roho ya utambuzi, hivyo vitu vitaondoka. Hivyo vitu vitaondoka. Watu wengi wana struggle kwenye maeneo ya mahusiano leo. Watu wengi wana struggle kwenye, ni kwa sababu nguo zao zilikamatwa. Watu wengi biashara zimeyumba ni kwa sababu nguo zilikamatwa. Na wengi wanaelewa, kumbuka wengi wanaelewa kwamba kuna shida, kuna nguo imepotea, lakini kwa sababu hawaelewi mambo ya rohoni, utaona wanakaa kimya. Nilisema vitu vyote vya kiroho vinahitaji translation, vinahitaji tafsiri, vinahitaji tafsiri. Kila kitu cha kiroho kinahitaji tafsiri. Kwa kupoteza kwa kwanza ni kupoteza huko kwa nguo. Ulikuwa na nguo imepotea. Hiyo nguo kama ilipotea kwa namna ya kiroho. Sikatai kwamba kuna kupoteza nguo kwa kawaida, lakini kama ulipoteza hiyo nguo kwa namna ya kiroho, uwe na uhakika kwamba lazima kuna sehemu patakuwa na miss, kuna sehemu patakuwa na shida kwenye maisha yako. Angalia jambo hili tena kwa namna ya kiroho zaidi. Watu wengi biashara zao zimepotea, ni nguo zimepotea. Watu wengi maisha yao yameharibika, ni nguo zilipotea. Watu wengi uhusiano umeharibika, ni nguo ilipotea.
Angalia tena jambo hili kwa namna ya kiroho zaidi. Angalia tena jambo hili kwa namna ya kiroho zaidi. Angalia tena jambo hili kwa namna ya kiroho zaidi. Kupoteza kwa pili ninakotaka kukazungumzia, na nafikiri bado tuna muda sana. Tazungumza vitu vingi sana leo. Kupoteza kwa pili nitakako kuzungumzia leo ni kupoteza kwa namna ya ndoto. Ni kupoteza kwa namna ya ndoto. Nilishazungumza sana jambo hili. Kupoteza kwa namna ya ndoto ni kupoteza kiroho. Kitu chochote kile utakachokipoteza kiroho, uwe na uhakika you are totally lost. Ndoto yoyote ile uliyoota na ukaota kwamba umepoteza kitu, hiyo ndoto lazima itakuleta kwenye maumivu, itakuleta kwenye mateso, kwa sababu chochote kile ulichokipoteza kiroho means kuna kitu kikubwa sana umepoteza. Moja, wana wa Mungu nisikilize tena. Nilizungumza juu ya wale watu ambao wanaota ndoto meno yanang'oka. Nisikize tu taratibu, huwa kuna vitu sipendagi kuhubiri, napenda kufundisha. Kufundisha itawasaidia wengi sana. Kumbuka nilisema ndoto ni za kiroho. Unapozungumza kwa habari ya ndoto, tayari upo kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto zenyewe ni roho. Unapoota ndoto, manake ni ile roho inasema tupo. Kwa hiyo ndoto yoyote ile utakayoota au ulioota ukaona hiyo ndoto imeleta kupoteza, manake kuna kitu ulipoteza kwenye ndoto, automatically hiyo ndoto itakuleta kwenye kupoteza kukubwa sana katika maisha. Lakini bi yake hiyo ndoto unapaswa itafsiri. Moja, nilisema wale watu wanaoota meno yameng'oka. Mtu amelala akaota jino linang'oka. Mwingine anakuambia meno yote yanang'oka. Mwingine anakuambia meno ya huku nyuma yalikuwa yanang'oka. Mwingine anakuambia niliota meno yote yanaporomoka mdomoni, mdomo umebaki wazi. Once umeota ndoto yote ile ya meno na hayo meno yakawa yanang'oka, uwe na uhakika, nilisema kiroho umepoteza kitu kikubwa sana. Jambo la kuelewa, nilisema ni lazima uelewe ndoto, meno yanaashiria nini, kwa sababu kila ndoto lazima itafsiriwe tafsiri. Meno yanaashiria nini? Meno yanaashiria nini? Moja, nilisema meno yanaashiria relationship, mahusiano. Kwa hiyo once unaota meno yanang'oka au jino linang'oka, lazima uelewe kwamba ulimwengu wa roho unataka kusema kuna kitu kimefanyika, umepoteza hilo eneo la mahusiano, utapoteza. Utakuwa na stable relationship. Mbili, nilisema meno yanaashiria afya, health. Kwa hiyo once unaota jino linang'oka au meno yanang'oka, uwe na uhakika afya, eneo la afya umelipoteza. Nilisema meno yanaashiria strength au power. Kwa hiyo once unaota tu jino limeng'oka, kiroho unaambiwa nguvu, umepoteza nguvu. Nilisema meno yanaashiria confidence. Once umeota meno yanang'oka, means confidence, kule kujiamini kutaondoka. Na hawa watu ndio wana shida leo, wasielewe kwamba kuna kitu tayari kilifanyika wakapoteza. Na kwa nini inakuja kwa njia ya ndoto? Ni kwa sababu kuna mtu anataka, kuna kitu unataka kuambiwa, kuna mtu amefanya kitu fulani, hilo eneo la mahusiano litapotea. Kuna mtu amefanya kitu fulani, hilo eneo la afya litapotea. Kuna mtu amefanya kitu fulani, hilo eneo la uchumi limepotea. Kuna mtu, kwa hiyo meno yanakuleta kwenye kupoteza. Mbili.